Yeremia mlango wa 2, nisomee mstari wa 21.
Nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu?
Ukisoma huo mstari utagundua kwa hayo maneno Mungu anaongea kwa kushangaa. Anasema, nami nilikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri. Yaani kuna mbegu ambayo niliipanda ndani yako, na katika mbegu ambayo niliipanda ilikuwa ni mbegu nzuri sana, na aina ya huo mzabibu ulikuwa ni mzabibu mwema. Anasema, umegeukaje basi kuwa mche usiofaa, mzabibu mwitu machoni pangu? Anasema nilivyokupanda nilitegemea utazaa zabibu njema sana kwa aina ya mbegu ambayo nimeipanda, lakini imekuwaje? Umegeukaje? Tena anasema machoni pangu, utaelewa kwa sababu anatuangalia, anatufuatilia. Anasema nikikuangalia sielewi nini kimetokea kwako, mbona ghafla umebadilika? Mbegu niliyoipanda sio mbegu, sio mche ninaouona. Manake nilipanda mbegu kwako, lakini nikikuangalia ninaona mche tofauti na mbegu niliyoipanda. Nini kimetokea kwako? Mzabibu nilioweka ulikuwa ni mzabibu mwema sana. Original plan yangu nilipanda mbegu ya kuwa engineer. Umekuwaje machoni pangu na kuona kuwa mpishi? What happened to you? Ndio kitu ambacho Mungu anazungumza. Anasema nilichokitengeneza na nilichokiweka kwako na ninachokiona ni tofauti. Anasema sasa ni kitu gani? Kitu gani ambacho kimetokea? Hawezi ukapanda matikiti ukaenda shambani alafu siku ukija ukakuta mapera yameshamiri. Si utashangaa. Ukikuta matikiti hautashangaa, lakini ukikuta mapera utajiuliza imekuwaje kuwaje? Na swali la kujiuliza hapa, nini kimetokea kwa huyu mtu? Mbona alipandwa mbegu njema? Nini ambacho kimetokea kwake? Swali la kujiuliza, nini kimetokea, si ndio? Na nini huwa kinatokea? Huwezi amini, nikiwa sekondari ile form 1, form 2, form 3 nilikuwaga najua mimi ni mwimba muziki. Huwezi amini. Na nakumbuka kuna wakati mwingine tulikuwa tukitoka shuleni Makongo unatembea mpaka Mwenge. Nilikuwa na marafiki zangu watatu tunatembea nao. Tulikuwa wanne. Tulikuwa tukitembea tunajiona kama boys to men. Mwingine anawaza kabisa tutakapokuwa wakubwa, yani unaona tunavyotembea hivi. Kumbe Mungu anaweza nini kinataka kutokea? Ukinicheka alafu jiangalie na wewe. Nini kimetokea kwa huyu mtu mpaka Mungu anajiuliza, mbona nilikuweka ulikuwa mbegu njema sana? Jina la Bwana libarikiwe. Jibu lake liko kwenye Mathayo. Aliutoa mfano wa Yesu. Mathayo mlango wa 13 mstari wa 24 na 26.
Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu anazungumza na hapa mfano wa ufalme wa Mungu. Anasema ufalme wa Mungu umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema sana shambani mwake. Alipopanda akaondoka. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu Katikati ya ngano. Adui hakung'oa ngano, ila alipanda mbegu zingine, akapanda magugu katikati ya ngano. Sikiliza, shambani ukipanda mazao mawili inategemea na nguvu ya huo mmea mwingine kuvuta rutuba ya pale. Magugu yakivuta rutuba zaidi ya ngano, magugu yanakuwa kuliko. Kwa hiyo ni shamba la ngano, lakini ukija utakuta ni shamba la magugu. Yesu anatufunulia anasema, kilichotokea, adui alikuja. Wakati huyu mtu kalala, adui akaja na yeye akapanda mbegu. Adui alikuja na yeye akaweka wazo, akadumbukiza wazo ndani ya huyo mtu, na hilo wazo likakutana pia kwenye shamba hilo hilo kuna wazo la Mungu. Inategemea ni mbegu gani itakuwa zaidi. Na anasema alipopanda akaondoka. Kwa nini? Wakimuona watajua kuna kitu kimefanyika kwenye shamba. Kwa alipopanda tu magugu akaondoka, manake akapoteza ushahidi. Kwa hiyo yule mkulima akiangalia shamba linaendelea, linaendelea, hajui kwamba kuna kitu kingine kimepandwa. Ndio maana unashangaa ulikuwa na wazo zuri sana la kimungu na lilikuwa ni jema sana na uliona namna linavyofaa. Unapofikiria tu kuanza kufanya, ghafla linachipuka wazo jingine. Alafu lile ambalo ni la Mungu unaona kama haliwezekaniki, alafu kuna lingine linawezekanika, alafu linakuonyesha namna litakavyofanikiwa, alafu ghafla unaanza kulifanya lile la Mungu linakaa chini. Na lile wazo ambalo limekuja ambalo ni magugu, unaanza kulitolea sadaka, unaanza kulifungia. Ndio maana kama kuna changamoto iliyopo sasa kwenye kanisa ni hizi diversion. Ni watu wachache sana ambao hawajakuwa diverted, wamebakia kwenye original plan ya Mungu. Ni wachache sana. Na kwa sababu hiyo vitu vinakuwa vigumu sana kwenye maisha. Mimi nakumbuka nikiwa chuo kuna jamaa mmoja alifungua kanisa. Alipofungua kanisa watu wakawa wengi, lakini akiwa anaendelea na kanisa akashiriki kwenye biashara mojawapo. Akaingia kwenye ile biashara, ile biashara ikapiki. Ile biashara ikaenda. Ikamchukua muda, akawa busy, ikafika sehemu mpaka akafunga lile kanisa. Akasema biashara tu ikikaa vizuri, ikifika sehemu nitarudi nianze. Mpaka leo biashara inaendelea kukua. As I'm talking to you right now, ni mtu mkubwa sana kwenye hiyo biashara. Inazidi kuchanua, inaenda. Ukimwangalia unajua kabisa huyu jamaa sio kwamba alikuwa anapenda kumtumia Mungu, alikuwa anapenda kumtumikia Mungu, ila ana wito. Swali la kujiuliza ni nani anayekuza lile gugu? Sio kila kinachofanikiwa kina Mungu. Kuna wakati mwingine anakuvuta kwenye hiyo engo, kwa sababu the more unavyofanikiwa kwenye hiyo engo ndivyo unavyozidi kwenda mbali. Ndio maana Mungu ili akurejeshe wakati mwingine inabidi apige kile kitu. Mungu ni Mungu mwenye wivu, analifuatilia neno lake ili afanyaje? Anakuja anapiga kile kitu. Hakuna mtumishi atakayeombea hicho kitu kikainuka, haiwezekaniki. Kwa sababu the more unavyofanikiwa ndivyo unavyozidi kwenda mbali. Nisikilize, kuna watu walikuwa na neno zuri la Mungu, adui akaja akapanda magugu. Wakati mwingine adui akachelewesha kile kitu kutoka. Hawawezagi kuzuia, ila wanaweza kuchelewesha. Wakichelewesha linakuja wazo jingine, kwa sababu kile kinachelewa unaenda na lile wazo ambalo linatokea haraka. Tuna kundi kubwa la watu wako kwenye field mbalimbali kwa sababu wamekuwa diverted. Leo hii, kabla ya kesho, leo tunataka tu clear hilo eneo. Na angalia, hauwezi ukaona hata siku moja mtu kafilisika afu kasikia ni Mungu. It is impossible. Jina la Bwana libarikiwe.